Mwisho wa siku Harmonize amempata kipenzi mpendwa wake. Kwenye jumbe za watu wengi wanasema da aisee, mjani mbaya sana. Kwa watu wazima mmenielewa kile ambacho watu wanakimaanisha. Bana, Harmonize amepata kipenzi, amepata mwenza wake wa maisha, amepata furaha aliyoitafuta muda mrefu. Ni kama ndoto kwenye maisha yake, kwa sababu hili ameliandika pia kupitia Instagram account yake. Na kwa nini nimesema watu wanasema mjani ni mbaya, hili pia utalielewa vizuri tu kupitia hapa Hot Chamber, kwa sababu hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao pia wanatajwa kutumia sana zao aina ya bangi. Hii kauli pia wamekuwa wakizungumza mara nyingi sana. DC wa Instagram Mwijaku aliongea pia mara kadhaa kwamba Harmonize bana anapiga sana kijiti. So I don't know kama ni kweli hii ndio inampelekea Harmonize kuwa na drama kiasi hiki kwenye maisha yake, kwa sababu acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Inawezekana umesikiliza na umesikia sana hii kauli kutokea jana, watu wakisema hatimaye bana Makonde ka move on cause amepata furaha ya maisha yake, na ukawa unajiuliza pia imekuwaje, ni nani huyu kipenzi cha maisha yake? Basi jibu liko hapa hapa Hot Chamber bana. Niambie tu unaitazamia kutokea wapi Hot Chamber sasa hivi, na nikutoe tu wasiwasi, ukiwa upo sehemu yoyote ile, kuwa free na jisikie huru tu kuniandikia ujumbe kutokea popote ambapo naitazamia Hot Chamber kupitia nafasi ya maoni hapa down imeandikwa comment, click then tutakuwa tunaenda sawa. Hiyo ndio sehemu pekee tu ambayo Hot Chamber wamenipa uhuru wa mimi na wewe kudiscuss kile ambacho tunakuwa nacho, yani kushare idea ama mawazo ambayo utakuwa nayo. Ni moja kati ya story ambayo inanifanya mimi nifurahi sana leo kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kwenye maisha ya Harmonize. Harmonize bana ameacha historia fulani huko Arizona ambapo alikuwa akifanya show yake. And of course nafikiri somehow imefanikiwa kwa kiasi chake, kwa sababu sio kinyonge kufanya show Marekani na ukapata watu. Hili pia Harmonize amewahi kuliweka wazi, na moja kati ya ngoma ambayo imempa nguvu sana ya kwenda kufanya show Marekani ni Single Again. Moja kati ya ngoma ambayo at least kidogo worldwide imefanya poa sana na inambeba kwa sasa hivi. Harmonize anaamini moja kati ya vitu ambavyo vimefanya ngoma hii kupenya sana kwa watu wa nje ya bara la Afrika ni kwa sababu ya lugha ambayo ipo kwenye nyimbo hii. Nje tu ya East Africa pia ni kwa sababu ameimba sana Kizungu kwenye ngoma hii. Single Again ni ngoma ambayo imechanganywa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza kwa lengo la kuhakikisha inafika mbali zaidi. Harmonize mara kadhaa amekuwa akizungumza kwamba anaamini moja kati ya jambo ambalo linafirisha kwa upande wa lugha kwa wasanii wa Bongo basi ni pamoja na language. Lugha tunayoitumia inatupa shida sana mziki wetu kupenetrate nje. Yaani Kiswahili hakipenyi vizuri kwenye masikio ya watu wa nje ya bara la Afrika. Hiki ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Harmonize, na si bara la Afrika nje tu, hata hapa Bongo. Harmonize ameshare na sisi picha moja kali ya akiwa na mdoli wake, lakini si picha tu, baadaye amepanda naye stejini akimaanisha huyo ndiye mwanamke wa furaha yake, ni mdoli huyu. Kwenye Instagram account ya Harmonize ameandika final I found my wife. Nipite na huu ujumbe kwa ajili yako, kwa sababu si vizuri pia kama tutajaribu kupita na vitu wakati vipo hapa. Nipite kabisa na ujumbe huu kutoka Konde. Ameandika hivyo, finally I found a girl my life. Okay, sawa. Finally I found a girl of my life. Thanks God. Unajua ukiwa unasoma Kiingereza cha Harmonize wewe mwenyewe unatakiwa ujishikilie. Kwa hiyo that's why pia unaona mambo ni mazito haya. Ameandika mwenyewe hapo, finally I found a girl of my life. Thanks God. So anamaanisha mwisho wa siku amepata mwanamke wa maisha yake na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Na alipanda kwenye stage akiwa na mwanamke huyu wa ndoto zake. Kubwa zaidi yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeisikia baadhi ya watu wakisema usilitaje jina la Mwenyezi Mungu wako bure. Si jina la kulichezea hili. So Hamo, jishikilie usije kukuta huyu ndo anakuwa gelo wa maisha yako, kama ulivyosema unamshukuru Mwenyezi Mungu na atakubariki kweli bro. Ndio maana mwanzo, kama unakumbuka vizuri, nilianza na kijiti. Watu wanasema kijiti kimefikia sehemu sasa kiko heavy bana.
Bana, mimi nimekupa nafasi ya kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho na nimekujuza namna ya kufanya. Mimi naitwa Samba hapa.